Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
Wewe unaenda kuingia kwenye record label ikiwa ni mwanamuziki wa kuimba R&B, lakini unaenda kumilikiwa na msanii wa hip hop, haikupi wasiwasi kama haiwezi kukufikisha pale ambapo unataka zaidi?
Nadhani Makini Records ni zaidi ya msanii kama Joh Makini kwa sababu ni kampuni, unajua ni kitu ambacho kimetengenezwa na ni strategy ya kibiashara. Kwa hiyo ndio brand ya Joh Makini inaweza kuwa ni hip hop, lakini Makini Records ni institution ya kibiashara. Na kama alivyosema bro hapa earlier, alisema kwamba Makini Records itakuja kusaini wasanii wa aina tofauti tofauti. Kwa hiyo sio lazima iwe kuimba, sio lazima iwe hip hop, because as long as msanii ni mzuri atasainiwa. Kwa hiyo mimi hilo linanipa hiyo confidence ya kusema kwamba it's not about yeye kuwa msanii wa hip hop, it's about kuna strategy gani ya kuingia kwenye mziki, kuingia kwenye biashara na unafanyaje hiyo biashara. Na mimi nimeona kwamba terms na conditions zinaruhusu, kwa hiyo sina shida na hiyo.
Na hiyo wasanii kukaa kwenye record label kama hivi afu baadaye wanakuja na wanahama, yani kama wanakuwa kama wananunuliwa kama wachezaji mpira. Tumeona juzi kati hapa wasanii ambao walikuwa kwenye record label ya King Music. Tumeona wamekuja baadaye wakahama wakaenda Konde Gang. Wewe unaingia kwenye record label ambayo ni mpya kama hii. Kwa mfano ikitokea record label kubwa ambayo ina nguvu, wewe kwa upande wako ni vipi kwanza hapo tuweke sawa?
Ah, yani unauliza kama nikitafutwa na record label nyingine?
Ambayo ina nguvu ambayo sasa hivi.
Anyway, sidhani kama hilo ni swali ambalo naweza nikajiuliza sasa hivi kwa sababu sijui mazingira yatakuwaje na sijui kwa nini watakuwa wamenifuata kwa muda huo. Lakini mimi nadhani kila mtu anajua namna yake anatengeneza biashara yake. Sijui kwa nini hao wasanii wameamua kuhama kwenye record label moja kwenda nyingine. Ninachojua mimi ni kwamba niko kwenye record label ambayo inakidhi mahitaji yangu nilionayo sasa hivi na itanipelekea ndoto zangu zifike somewhere. Umeona? So hicho ndo ninachofocus nacho sasa hivi.
Umesema kwamba unaimba mziki wa R&B, lakini tunaona mara nyingi mziki wa R&B Tanzania unakuwa haufiki sana. Tumeona mara nyingi anaupambania kwa ukubwa zaidi ni Jux ambaye anapambania, anaonekana anafika viral sana. Wewe umejipanga vipi kuhakikisha unaupeleka mziki wa R&B kimataifa zaidi?
Nadhani tunaposema R&B ni lebo tu ya kwamba mziki wa R&B, lakini sidhani kama kwenye soko kuna watu wanajali masuala sio ya huyu anafanya R&B, huyu anafanya nini, huyu anafanya nini. Watanzania ukiwapelekea mziki mzuri wanausikiliza na wanaupenda. Kwa sababu kuna wasanii wengine ni wakubwa sana ambao wanajulikana kama wanafanya R&B, lakini ukisikiza mziki wao sio kwamba ni R&B kihivyo, na wanafanya vizuri na wanapendwa hivyo. Kwa hiyo sidhani kwa kusema kwamba nafanya mziki wa R&B haimaanishi kwamba ni strictly R&B hiyo hiyo na I don't care kwamba watu watapenda au watapenda, no. Ni kwamba mziki wangu naamini ni mzuri, una vionjo tofauti tofauti. R&B ni identity yangu, lakini mziki wangu unaweza ukawa na lugha tofauti tofauti ambao watu wataielewa.
Tumeona wasanii ambavyo wakitambulishwa kwenye lebo huwa wanatambulishwa kwa ukubwa, wengine wanakuja na kitu kinaitwa kama EP, wengine wanakuja na album, nyimbo zinakuwa yaani anatambulishwa kwa ukubwa fulani hivi, lakini wewe hatuelewi nyimbo zako tumetangazwa hapa zitaachiwa YouTube, lakini hatuelewi utambulisho wako ambao watu wataweka attention na wewe hasa hasa ambao wako huko ambao watakufuatilia baadaye labda kwenye hizi interview ambazo unaifanya hapa. Hii inatokana kwa nini labda umetambulishwa tofauti tofauti na wasanii wengine?
Sisi nadhani jinsi ambavyo record label imeona na strategy ya kuingia kwenye soko, kwa sababu unajua kila mtu ana strategy yake. Kila mtu anaona akiingia hivi ndio itakubali, akiingia hivi itakubali. Lakini jopo limekaa limeona kwa sasa hivi tuanze na single, lakini album itakuja. Itakuja lini, saa ngapi? Nadhani more attention tu kusikia. Yeah.
Mmoja kati ya msanii ambaye amekuja kwa kasi ni mkubwa, nazungumzia wasanii wawili hapa, namzungumzia Ibra wa Harmonize, lakini pia namzungumzia Zuchu kutoka WCB. Ni wasanii ambao wamekuja wameanza mwaka huu kama 6 months toka waanze kuingia kwenye mziki. Wewe unakuja kuingia kwenye record label tena mpya, unawatazama vipi kwanza hawa ambao wametoka kwa muda huu ambao kama miezi 6 hivi?
Ni wasanii wazuri. Ni wasanii wazuri sana. Ibra ni msanii mzuri, nimesikiza nyimbo zake, kuna ambazo nazipenda, ni msanii mzuri. Mwingine umemtaja nani?
Zuchu.
Zuchu. Zuchu ni msanii mzuri sana, unaweza ukaona kabisa kwamba watu sasa hivi nyimbo zake wanazipenda. Kwa hiyo I think pamoja na support wanaoipata kutoka kwenye lebo zao, lakini wao kama wao pia ni wasanii wazuri. Umeona? Kama umeniuliza kwamba niwaongelee wao. Sasa ni sijaelewa swali lako la pili kwamba nimejipangaje, kwa sababu najua mziki ni mpana, kila mtu ana nafasi yake. Mashabiki wanaweza wakawa ni wale wale, lakini pia mashabiki ni wengi. Na soko, uzuri wa soko la Tanzania, I mean, uzuri wa Bongo Flava sasa hivi soko lake sio Tanzania tu peke yake, ni nje pia ya Tanzania, ni soko la Afrika. Kwa hiyo mimi nadhani they are doing what they are doing and they are doing well, na mimi nitafanya ya kwangu na nitafanya vizuri, tutakutana.
Ya, ningetamani kufahamu kwa mara ya kwanza tunakutana na Joh Makini ilikuwa ni kipindi gani? Kwa sababu Mwanzoni wakati Zuchu anaingia recording label ya Wasafi ni kwa sababu alikaa behind the camera kwa zaidi ya miaka 5, unajua, mpaka anakuja na kuwa msanii ambaye anatambulishwa ndani ya recording label, ilikuwa imemchukua muda mrefu sana. Kwa upande wako wewe umekaa kipindi gani kabla kuwa sehemu ya hii Makini Records?
Kwa mara ya kwanza na bro tumekutana I think ilikuwa ni 2015 2016. Kwa ni muda mrefu. Na tokea kipindi hicho tumekuwa tukifanya vitu vingi sana vya kimuziki pamoja. Kwa kama unavyosema, kama scenario maybe ya Zuchu, sijui kama ndio hivyo hivyo, lakini amekuwepo around kwa muda mrefu na nadhani hiyo ndio imemsaidia mpaka management yake ikamuelewa na ikatengeneza package yake nzuri. Umeona? Kwa hiyo hata na mimi naamini kwa kuwepo karibu sio tu na Joh Makini lakini hata na timu nzima ambayo inatengeneza Makini Records. Imesaidia wao kunijua vizuri ni kitu gani ambacho nakifanya, muziki gani ambao naufanya, kitu gani ambacho kinaweza kikifanywa kinaweza ikanifikisha somewhere. Nadhani pia hiyo imesaidia. Kwa hiyo ni muda mrefu sasa hivi, ni almost miaka I don't know mitano sijui sita, mitano.
Ni kuna tetesi ambazo zinaendelea mtandaoni ya kwamba iwapo kama mtu akikusaini ukawa chini yake na akawa anashindwa kufanyia promotion kubwa, ni lazima upotee haraka kwa sababu unakuwa huna mizizi mikubwa. Na hii imejitokeza mara baada ya ujio wa wasanii wengine ndani ya Konde Gang, wakati unafahamu ya kwamba Harmonize alikuwa amemsajili Ibra, lakini pia alikuwa amelenga kuhakikisha kwamba anamfikisha mbali zaidi. Sasa kwa bahati mbaya ama nzuri pia kwa upande wao wakaingiza wasanii wengine ambao inaonekana wanamzidi uwezo kwa kiasi kikubwa. Sasa watu wakawa wanasema kwamba anaenda kupotea. Kwa upande wako, Joh Makini sasa hivi amekuchukua tukiwa tunaamini ya kwamba ameamini kwenye uwezo wako, si ndio? Iwapo kama ataamua kusaini msanii mwingine, kwa upande wako ni kitu gani ambacho unaweza kukaa naye karibu kumuelewesha kwamba anahitaji usaini msanii nikiwa nimeshikia level fulani hivi?
Hilo sio swali langu, hilo nadhani ni swali lake. Hilo la kwanza. Lakini la pili, nadhani mkataba kati ya au makubaliano kati ya msanii na lebo ni makubaliano binafsi. Sijui Ibra na Konde Gang wamesainia vipi, makubaliano yalikuwaje au whatever, mimi hiyo sijui. Kwa hiyo siwezi nikaliongelea. Ila ninachojua ni kwamba nafasi yangu iko kwenye yale makubaliano ambayo tunayo. Umeona? Kwa hiyo kile ambacho nakitegemea kukiona ni kile ambacho tumekubaliana. Kwa hiyo sasa kama kampuni kama Makini Records itakuwa na mambo mengi mengine nataka kufanya, hiyo ni wao, hiyo mimi.
Lakini wewe kama msanii ambaye najua kwamba una ndoto kubwa, unatamani kufika mbali, inapojitokeza msanii mwenzako anaambiwa kwamba anaenda kupotea kwa sababu ya ujio wa watu wengine, kwa upande wako huu unaichukuliaje kama msanii sasa, unaichukuliaje?
Nadhani kila mtu anaweza akawa na maoni yake. Unajua watu pia sometimes waga wanaongea tu bila hata kujua kinachoendelea. Kwa hiyo watu wanaweza kuongea wanachokiongea, mimi kitu ambacho najua ni kile ambacho nakifanya. Yeah.
Kwa sasa hivi Joh Makini amekuwa ni kama role model wako, ni boss wako, lakini pia ni mwanzilishi wa recording label ambayo sasa hivi unafanya nayo kazi. Tukiachana na Joh Makini, ni msanii gani mwingine ambaye anakuinspire kulingana na muziki ambao amekuwa akiufanya kwa Tanzania?
Wasanii wengi Tanzania, wasanii wengi sana nawasikiliza, wasanii wengi sana wananiinspire na inategemea kwa engo gani, kwa sababu pia kuna kuinspire as muziki wao, lakini kuna kuinspire kama aso zao na nini. Kwa hiyo kuna wasanii wengi sana ambao mimi wananiinspire kwa namna moja au nyingine. Wasanii wa hip hop, wasanii wa kuimba, yeah, ni wengi. Unataka niwataje moja moja?
Unaweza utajie tu mmoja ama wawili ambao wewe unahisi kwamba hawa wanafanya vizuri na wanakuinspire.
Sidhani kama itakuwa fair kwa sababu inaweza ikaonekana kwamba huyu ndio ananiinspire zaidi kuliko wengine.
Au sio?
Kwa hiyo nadhani ni wengi. Mimi ni mpenzi wa muziki. Ni mpenzi wa muziki na nasikiza muziki mwingi sana wa aina tofauti tofauti. Na napenda sana muziki wa Tanzania. Kwa hiyo yeah.
Okay, sawa. Bwana, sasa hivi unaenda kuwa star, yaani unaenda kuwa star kuliko hata Joh Makini mwenyewe. Na kwa sasa hivi watu wengi ama vijana wengi wakishakuwa mastar, unajua mambo yanakuwa ni mengi, wanabadilika, wanakuwa ni watu kidogo wa mambo mengine makubwa makubwa. Sasa hivi tunaona mastaa wengi wamekuwa na ukaribu na wasichana pia ambao ni mastaa.
Yeah.
Kwa upande wako, niambie, utakuwa na marafiki wale wa zamani peke yao ama utaingia kwenye ulimwengu mwingine wa warembo wapya ambao umekuwa ukiwaona kwenye mitandao ya kijamii na sometimes pia hujawahi hata kukutana nao, lakini kwa sababu utakuwa ni star, utabadilisha lifestyle ya maisha yako?
Lifestyle yangu siwezi nikabadilisha, ila sasa jinsi ambavyo watu wanaiangalia lifestyle yangu ndio inaweza ikabadilika. Kwa hiyo sasa hiyo itakuwa ni wao na sio mimi.
Okay.
Yeah, kwa sababu wewe unaweza kuwa unaishi vile vile ambavyo unaishi, lakini mtu mwingine akaona mbona OTUCKK amebadilika. Sasa hiyo nitamwachia yeye.
Okay.
Yeah.
Tanzania imejaliwa kuwa na warembo wengi sana ambao ni ma video vixen. Yaani ukipata airtime ya kukutana nao, unaweza ukawachagua kawa ni ma video vixen kwa upande wako. Sasa hivi tuna Wema, lakini sasa hivi pia tuna Nicole. Hao wote ni warembo ambao wana mvuto kwenye video. Ukipata nafasi, Joh Makini anakuambia nahitaji nichagulie baina ya hao watu wawili, Nicole pamoja na Wema Sepetu kuwa video vixen wako. Nani utampa airtime?
Itategemea na concept ya video.
Ina favor wote.
Yeah, yani kwamba yote na
Ina favor wote, lakini anahitajika mmoja tu.
Sasa hapo haitakuwa tena uamuzi wangu, itakuwa ni uamuzi wa kampuni. Kwa sababu inawezekana pia nani ambao wanamuafford kuliko mwingine. Oh, inawezekana labda wanamuafford Wema, mwingine wanamuafford sijui hivyo, yani itakuwa ni wao masuala ya kibudget na nini, lakini concept ndio itasema kwamba tunamhitaji Nicole ama tunamhitaji Wema. Hiyo.
Kwa sasa hivi umefanikiwa kuwa na ngoma ngapi ambazo unahisi zitaanza kusikika kwa Watanzania?
Sasa hivi leo tunaachia ngoma ya kwanza, lakini tuna nyimbo zaidi ya 10 ziko ndani, ziko tayari kutoka. Kwa hiyo maybe after like a month or something, hicho ni kitu ambacho management itaamua, tutakuwa tunaachia nyimbo zingine.
Yeah, okay, sawa.
Yeah. Na album pia inakuja.
Hebu ongea na mashabiki zako. Ongea na mashabiki zako ambao wanakutazama live kupitia media zote ambazo ziko hapa.
Yeah, mimi kitu kikubwa ambacho napenda kuambia mashabiki ni kwamba I need your support, nahitaji support yenu jinsi ambavyo mmekuwa mkisupport wasanii wengine, lakini pia support ya muziki mzuri. Naamini nawaletea muziki mzuri, lakini pia naamini na malengo makubwa sana. Kwa hiyo I need their attention na naomba wanifollow kwenye mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii natumia Otuck, OTUCK. Ukiandika tu hiyo kwenye mitandao yote, Instagram, Facebook, Twitter, Otuck_William unanipata, alafu YouTube channel yangu Otuck_William. Subscribe, video mpya inadondoka leo, na zingine nyingi sana zinakuja.
Yeah, asante sana brother.
Shukrani sana bro.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTVTANZANIA.